Hayawi hayawi sasa yamekuwa, na hii ndo fainali ambayo wengi walitamani sana kuona vile vile inakuwa, kwa sababu tumezoea kuona mbio za magari yakiwa yanafukuzana na kutafuta gari yenye kasi zaidi, lakini hapa leo hii tunashuhudia gari yenye muonekano mzuri kuliko yote itaondoka na kombe, itaondoka na ushindi wa kombe na certificate kwa yule ambaye atakayeshinda kwenye uwanja Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha. Leo hii ndo fainali hii inapofanyika kwa mwaka 2019. Kuna uwezekano ikawa ndo fainali ya mwisho kabisa kufanyika kwa mwaka huu ya show za magari. Uwanja umetapakaa magari na kizuri kuliko vyote, kuna magari ya aina tofauti tofauti. Sisi kazi yetu Global TV ni moja tu ya kukuonyesha yote yanayofanyika hapa. Ngoja tukuonyeshe tunaanzia upande gani, tunaanzia wapi na tunaanzia na kipi. Twenzetu moja kwa moja mwanzo hadi mwisho wa show hii ya magari. Mimi ni Korumba ni baba ambaye kazi yangu ni moja tu, kuwa mwakilishi mwenye macho angavu ya kukuonyesha kila kitakachotokea hapa.
Tunashukuru sana kwa siku hii ya pili, tumepata ugeni mkubwa wa RPC wa mkoa wa Kilimanjaro na tumekuwa naye kwenye maonyesho. Amezunguka na kutembelea mabanda ya magari. Tunatambua kwamba jeshi la polisi ni wadau muhimu sana katika kutunza na kuratibu sheria na taratibu za usalama barabarani. Kwa hiyo kwa mabanda ambayo amezunguka, pamoja na kwamba alikuwa katika safari yake, lakini aliona kuna umuhimu basi wa kupitia hapa na kujaribu kuangalia ni kitu gani kinaendelea katika maonyesho haya. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa sababu inaonyesha jinsi gani basi maonyesho yetu, maonyesho ya Arusha Auto Show yanakuwa yanapewa uzito na umuhimu na thamani kiasi hicho. Kwa hiyo siku hii ya pili ambayo pia ndio siku ya mwisho, tunaendelea kujifunza vitu vingi. Mfano mzuri ni wenzetu wa Arusha Technical College ambao wamekuja na kitengo chao kizima cha mambo ya magari na wamekuwa wakitoa elimu mbalimbali kuhusu uchafuzi ambao unafanywa na magari, namna ya kudhibiti uchafuzi wa hali ya hewa kwa kutumia mafuta machafu ama kuwa na injini ambayo sio nzuri. Vile vile vifaa vingine vingi ambavyo vinatumika kwenye kupima magari kwa viwango tofauti tofauti, ubora wa bidhaa ambazo tunatumia, kwa mfano mafuta ya breki, mafuta yenyewe. Kwa hiyo niseme tu kwamba maonyesho haya yanaendelea kuwa ya muhimu sana kwa sababu zaidi ya kuwa maonyesho ya kiburudani, ni maonyesho muhimu sana katika kutoa elimu hasa katika huo upande wa vyombo vya usafiri.
Tuna gari ambayo imeingia kwenye category ya Best Modified Interior and Exterior. Hiyo gari ambayo unaiona itakuwa gari ya kwanza, gari ya kijani Land Cruiser ya T645 ACK. Gari ya kijani itakuja hapa na tutampa microphone mwenye gari aielezee hii gari ni kwa nini iko tofauti, kwa nini sio gari ya kawaida, kwa sababu kama Land Cruiser zipo nyingi, kwa nini hii ameamua kuiingiza kwenye mashindano ya Show and Shine? Vivyo hivyo gari nyingine ambazo zinaendelea kuja, kila gari itakuwa inaelezewa kwa nini iko tofauti kwa ufupi.
Ya kwanza Tanzania, na naomba Tanzania wote next year tutafanya tena na muje wengi tu participate. Kama una kipaji uionyeshe. Sasa hii ni Cygnus ya 2001 ya kwanza kutoka Japan, alitoa V8 petrol fuel injection, ina horsepower 470, lakini ni mobile vehicle. Kuna fridge hapo, kuna jiko, kuna screen of course, na bar, kuna microwave, kuna toaster, kuna juice mixer. Kwa hiyo hii gari inabeba watu tatu tu. Hii ni kitanda, unaweka miguu kule chini, unalala huko mito. And of course mimi na travel usiku, so I use it for that purpose. Twende huku mbele, kuna sound system, kuna woofer, kuna amplifier. Alafu hii jamani, hii kiti moja ndio ya passenger. Kama ile wimbo ya Passenger ya Nigeria ile. I'm the passenger, you know the song? Yeah. So unakaa hapa, una relax fan hapo. Ya mic karibu haya. Tumekaa nyuma kiti moja, labda askari ameomba lifti na whisky, nikimwambia niko kazini siwezi kunywa. Okay. Thank you, have a nice day. Yeah? Okay. Twende huku mbele. Huku tuna alarm. Alafu hii mziki imetoka juzi juzi, inaitwa Android.
Ina GPS, inauzwa Tanzania 500,000 tu. Kwa hiyo alafu na Bluetooth, because nilikuwa in Nairobi nikakamatwa, nilikuwa naongea kwenye simu, lakini ukishaweka hii unasikia bongo flava yako au kikongole, simu ikilia inakata, unaongea, ukishamaliza inaenda na kikongole, tunatembea vile. Sawa eh? Kwa hiyo kule juu tuna carrier because nikitaka kulala nikiweka begi kule kwenye mattress nitalala wapi? Kwa hiyo nalala hapo juu. Na mwisho tuweke mapishi, ni maji ya moto ipumue, kwa sababu ingechoma huku. Alafu ni digital, ina control, burner control, temperature control and gas control. Kwa hiyo ni automatic. Huku kuna battery mbili, inapiga spark, inawasha ile gesi. Kwa hiyo ukifungua maji dakika 3 2 maji ya moto. Vile mtungi ya gesi iko kule chini. Nimemaliza. Asante sana. Tembea Jose. Funga, funga gari sasa. Wameshaona, funga, ikwisha. Hapana, hapana, angalia. Sijakwambia ufanye hivyo. Mimi natumia mathematics na calculation. Umeona hii? Amepanda mwenyewe. Thank you. Tembea.
Tumpe mic. Hii gari ilipotoka Japani haikuwa hivi. Kwa kutumia utaalamu na utundu wake ameimodify imekuwa kama ilivyo. Kwa hiyo niwaombe tena tutoke nje ya barabara. Tutoke nje ya barabara kwa sababu gari za Hanif Kanani bado zipo. Kwa hiyo judges mmenote, hiyo ilikuwa ni kwenye category ya best modified. Interior inayofuata kwa mstari ni category inayofuata ni hii ambayo tunaiona hapa mbele. Tumezoea kuziita Pijo, lakini ni Peugeot ya mwaka 1970. Hii imeingia kwenye category ya old school. Hapo inatosha dereva. Dereva irudishe nyuma tuiangalie vizuri. Tutapata maelekezo hii gari ni ya mwaka gani, ina nini.
Moja, zote mbili. Hii gari ni ya mwaka 70. Kuna vijana wako hapo walikuwa hawajazaliwa bado. Lakini ndio maana naamua old is gold. Huku kuna simba amechorewa na spray gun, nimenunua Ulaya ya kuna jamaa Moshi, hii wakaburu wamemfundisha. Ameprint, amepiga na brush. Kwa sio sticker hiyo. 50,000 tu nilimpa, si mashine yangu. Kanalia sasa kwenye modify hapo ni engine ya Peugeot 44. Nimebadilisha tu exhaust manifold, nimeweka pipe mbili mpaka chini, nimempa huyu piston mbili, mwenzake kule piston mbili, kwa kila mtu anapiga mbili mbili, analia kama helikopta. Kanamisi, kanamisi, akalie. Akalie na misi. Alie, ani Jose. Wapi?
Kamanda.
Yeah. Ni mgonjwa kidogo. Asipowaka sukuma. Tembea.
Hiyo ni old school, imeingia kwenye category ya gari zile za zamani. Gari za zamani ambazo zinatembea. Hiyo ni OG. Then tuna gari nyingine kutoka kwa Hanif Kanani. Inakuja hii nayo ni 504 Peugeot. Hii iko pimped. Tumsikilize kwa ufupi.
Jamani, tawaambia tu kwa ufupi, hii ilikuwa gari ya kawaida tu. Ilikuwa story yake ni hivi, nimekuta scraper Kiboloni Moshi. Jamaa alichoka, anataka kuikatakata. Nikanunua 800,000, nikamwambia ngoja nichukue hiyo gari, mimi nitaikatakata mwenyewe. Kwa hiyo nimeikata, ndio nimefanya hivyo. Hizi rim ni za Toyota na hii gari ilikuwa na stadine. Kwa hiyo siwezi pata rim nzuri ya kuweka hapa. Nimetengeneza adapter Inashika tundu 4, inatoa tundu 5. Hii rim ni 15 inch ya Toyota. Hii steering ni ya Toyota. Hii hub ni ya Toyota. Nimepasua steering ya Peugeot, nimechukua ile kitu nikaiweka kwenye hub ya hii. Ndio maana imefunga. Hii ni mninga mbao jamani, inatoka Tabora. Tabora. Hii imeweka bomba kwa mfano mwana harusi akitaka. Njoo kodisha bwana, leta hela nzuri. Hele video nzuri hapo, unaona eh? Alafu cha mwisho, hii ni 1800 cc, 1800, carburetor ni single. Inaokuja ina twin carburetor na ni 2000 cc, ina power window na center locking kama watu wa gari wanaelewa. Alafu la mwisho kihoni ya Kirombo. Sikia jamani. Ya Kirombo hiyo. Tembea Jose, asante. Hii spoiler ni ya Toyota. Spoiler ya Toyota. Viti vya Toyota. Viti 600,000. Hata hapa wanauza 700,000, 650,000. Lakini muona hiyo? Alafu hii niwaeleze akili yako, shika. Hii na roof yake imeachwa kule, kinafunikwaga. Ukitoa bomba unaweka, unafunga bolt mbili huku na huku. Alafu hii ndio kio. Kio haina kio, nimemvua. Hii ni Velcro, it sticks on. So nikaweka kwenye kio, anapeperuka, nimemwekea nondo apeperuke tena. Haya. Twende.
Asante. Asante. Hii ni old school. Hii ni gari ya zamani ambayo imefanyiwa manjonjo, old school modified. Je, itaingia, itashinda kwenye old timer? Tusimame hapo tulipo. Tusimame hapo tulipo, tusizingire sana.
Sasa hii ni gari ya France ya mwaka 90. Teknolojia ilienda mbele kidogo. Fungua bonnet. Huyu ni 2000 cc, maana yake amemzida yule cc 200. Fungua bonnet Joseph. Kazime katawaka. Fungua. Hii grill ni ya Noah, sio ya Peugeot. Grill ya Peugeot ni mbaya ya plastiki, nimemwekea Simba. Hii ni twin carburetor. Utaona pata nunua 900,000 na ngumu kupata. Sawa? Haya, funga Joseph, ameshaona huku. Twende huku nani? Hii gari sasa mwaka 90 Mfaransa alikuwa mkali. Akafanyaje? Anasema kuna kitu kinaitwa power window. Ameweka, simame inapanda. Ndio alileta sasa, ana compete na Renault, ana compete na Mercedes. Alafu hii gari ni nzito, ina gear 5. Kilomita, speedometer 200. Ile ni 180. Nimeenda naye Nairobi lita 70. Lektotok hivi. Da nimeenda nayo pita Bagamoyo lita 60. Alafu kuna mtu Nairobi ananiambia milioni 15 nimuuzie, nimekataa. Asante sana. Tembea Jose. Leta ya mwisho.
Haya. Basi moja. Huyu ni King of Peugeot. Gari ya mwisho. Haya, tunaisubiria ifike hapa ili tumalize na Kanan Transport. Tumalize na KTS King of Peugeot
Ni original.
Restored OG.
Unajua ile iliyopita ilikuwa na floor gear. Hii ni staff gear ilitoka hivi.
OG.
Kiti ndio za highest tu. Yeah.
Okay, basi hii imeingia kwenye category ya
Hii unaona hii? Hii ni watonda anaweka kwenye pikipiki, nimefanyia ngao. Yeah, umeona? Hii wa pikipiki wanafunga ngao hiyo.
sawa, tusikilize hizi gari.
Haya, hii ni ya 72, hii ni mwaka miwili kuliko ile, lakini ni original. Angalia ndani. Hii steering tu nimeweka toka limo. Umeona kitu ya hii? Hii hatujabadilisha chochote. Alafu hii kuna mtu aliletea mpya hii. So hii ni four gear, ilikuwa unapiga 1 2 3 4 alafu reverse. Alafu hapa mimi mtengenezaji, mimi napenda kuweka mkono kama cruiser. Kwa hiyo 1 2, ile nyingine akija watu watatu kinanyanyuka tunakaa watatu. Lakini hii ni unaona hii vitu vya highest. Haya, asante. Tembea.
Okay.
Alafu hii rim ni za Suzuki. Kuna mtu alikuwa hapa anapiga kama hiyo, ananiuliza hizi rim tapataje, tafanyaje? Nimwambia ni za Suzuki, toboa milimita 2, funga I got nothing to hide.
Sawa.
Tembea Jose.
Sawa, tunashukuru na nafikiri
Ya mwisho pikipiki yangu 400. Ondoka.
kuna pikipiki anataka kutuonyesha, tuisikie.
Sijaona hata pikipiki moja hapo amekuja kushindana na mimi. Nimekuja na mbili.
Ana pikipiki mbili ambazo amezileta.
Ni CC 400. Ni CC 400 ya Japani, lakini wameiga Harley Davidson. Harley Davidson lakini kwa nzuri, nilikuwa nayo Canada CC 1200. Hii ni 400 tu, lakini hii ni tamu. Oya, Arusha oye.
Tumemsikia. Arusha oye. Sasa thank you Mr. Kanan, amemaliza kushowcase vyombo vyake ambavyo vilikuwepo hapa. Naomba tukae tena pembeni tupishe magari mengine. Tafadhali tukae pembeni ya njia, watu mliosimama barabarani. Ametoka Moshi, anataka kuja kuchukua vikombe vyote. Tumeona katika mtu ambaye ameingiza so far magari mengi ni yeye. Je, Arusha vipi? Show inaitwa Arusha Auto Show, mtu wa Moshi anakuja anawafunika Arusha, inakuwaje? Naomba tupishe, tukae pembeni ya njia. Basi Suzuki namba T313 DLQ, tafadhali sogea. Sogea utuonyeshe gari yako ikoje, ina Yes, naomba sasa tusizingire tafadhali, tusimame hapo tulipokuwepo ili kila mtu aione vizuri. Unajua tukiizingira haionekani. Naomba tusisogee zaidi ya wale judges ambao wanaikagua kwa karibu. Kwa hiyo tutamkaribisha mwenye gari aielezee kwa ufupi hii ni gari gani. Unaweza ukasema Suzuki, kumbe sio. Jitambulishe jina lako, tuelezee kwa ufupi hii gari ni gari gani, ikoje na vitu kama hivyo.
Okay. Hello. Hello. Hello.
Ongea pia. Ongea yote.
Hello.
Tunakusikia.
Mimi naitwa Mr. Anthony Joakim Malia, ni mkazi wa Njiro na ni designer wa magari. Vile vile tunashughulika na masuala ya bike tour. Vile vile tunashughulika na masuala vile vile ya transportation kama kusafirisha wageni. Baada ya kukaa kwa muda mrefu, niliamua kubuni kitu changu ambao naamini kitakuwa ni cha kipekee, na leo na imani kwamba nitapambana na huyu mtu wa Moshi na kumtoa knockout, kwa sababu nadhani kazi yangu ni nzuri, japokuwa kwamba ilikuwa haijamalizika, lakini tunategemea kumalizia kwa muda kama wiki moja. Vile vile tumefanya modification ya gari ambayo ni ya mwaka 1987 na imeonekana kama muonekano ambao ni mzuri. Hii sio jipu, hii ni Suzuki Samurai. Watu wanafikiri ni jipu, lakini tunaita ni kidonda. Kwa hiyo gari tumefanya modification, tumenyanyua tension na kwenye power window tumetoa ile masuala ya manual, tumeweka masuala ya umeme, na vile vile tumefunga radio ambayo ni 100 ambayo ni high quality. Vile vile tumefunga na carrier kwa ajili ya kubebea baskeli, na taa hizi hapa ni za kuwasha na Bluetooth.
Hebu njoo tuziangalie.
Hizi taa hapa ni unaweza kuwasha na Bluetooth, vile vile unaweza kuzima na Bluetooth, na vile vile tuna winchi ambayo gari ikikuwa mahali aina yote ina uwezo wa kuvuta tani 7, tani 4. Vile vile inaweza kwenye mikorongo, kwenye mtaro na mahali aina yote hii gari inapita. Na ni high power kabisa.
Na umetuambia una muziki mzito. Tunaweza tukausikia kidogo?
Tunaweza kuwasikia.
Tafadhali tuwashie tusikie.
Karibu sana. Nadhani hapo ni volume kidogo tu, lakini nadhani okay, haina shida. Hii ni ya kwake original kabisa ambayo ni ya Suzuki, ambayo haina modification aina yoyote. Lakini hapo ukiamka asubuhi ni jino moja. Na vile vile watu wengi walikuwa wakilalamika kwamba kapeti inasumbua, lakini sisi tukawa tumefanya modification kwenye masuala ya tenki na kunyanyua blazer kukaa chini, kwa sababu tenki za original blazer zake inainama chini, kwa hiyo hata kama mafuta ya mwisho huwa inanyonya uchafu. Kwa hiyo sisi tukaweka blazer ikaangalia juu, kwa hiyo hata kama ikiwa lita 4 gari inaweza ikazima. Kwa hiyo uchafu wote utakuwa uko chini. Tukaweka ni hicho jio, tuna chijio tatu. Kuna moja iko kwenye tenki, ingine iko hapa chini na ingine iko hapa juu, ambayo ni ngumu sana kuvuta uchafu. Kwa hiyo ukiamka asubuhi unapiga jino moja kama injection.
Asante sana. Asante sana, nafikiri tumeiona. Inaweza ikaenda.
Asante sana.
Inaweza ikaenda. Hongera kwa gari nzuri.
Yes, namna hiyo. Hiyo ni gari kutoka Arusha. Arusha nao this time nafikiri kaenda popote. Tusikie hii gari, nafikiri imetoka Moshi, hii sio ya Arusha hii. Na huyu mshiriki alikuja kukutana na watu wenye Land Rover Arusha. Alikuwa anaongea na sisi leo asubuhi akidai kwamba kuna watu wanajinasibu kwamba ni Land Rover wa Arusha, ni mashuhuri, lakini alishangaa kukuta kuna Land Rover ya kwake tu. Sasa je, Arusha hakuna Land Rover? Land Rover za Arusha ziko wapi? Hii nafikiri imetoka Moshi. Tumsikie. Tumsikie mwenye gari atuelezee kwa nini gari yake iko kwenye mashindano.
Yes. Arusha oye! Mimi napenda kuwashukuru sana waliotukaribisha, Shaibu hapa na mwenzake walitukaribisha sana kwa furaha kutoka Moshi, na nilikuja hapa kwa lengo la kukutana na watu wa Arusha wanaita Land Rover used in Arusha, Tanzania. Na pia mimi napenda kutumia Land Rover na ni the best car ever. Hakuna mahali utakaposhindwa wakati unaendesha Land Rover. Na mimi utengenezaji wa Land Rover na shauri yoyote yule Tanzania anayetengeneza Land Rover ajaribu kutumia zile original parts. Kama mnavyoona hakuna chochote ambacho nimebadilisha hapa, kila kitu ni OG. OG. Kwa hiyo endapo utatengeneza vizuri gari yako itakuwa ina thamani kila siku. Kila siku, kila leo utakuwa na thamani. Angalia kila kitu nimeweka cover, kila kitu. Kwa hiyo mimi napenda sana kutumia Land Rover na ni the best car ever. Pia nawashukuru sana wote waliotukaribisha, pia kwa usalama wote wa taifa hapa ulikuwa ni sawa. Wote wale waliohusika kufanya hii kazi tunawashukuru sana. Naomba mwaka ujao tukutane wote, wote wakuje tukutane, tubashane mawazo sana sana. Namshukuru sana brother hapa kwa kutuandalia, anaitwa Shaibu na Hanfa. Nawashukuru sana.
Haya, hiyo ni Land Rover. Watu wa Land Rover users zimeulizwa mko wapi? Land Rover za Arusha ziko wapi? Basi turuhusu gari kutoka Kings sasa zinakuja. Zitakuja hapa kwa haraka haraka kwa sababu ni gari gani? Naomba tuzipishe tafadhali jamani. Mtu ambaye umesimama barabarani, tupishe gari. Iangalie kwa haraka haraka, tutaelezewa hii ni gari ya design gani, mbona iko kama tofauti. Hii nafikiri imeingia category ya exterior bodyworks, imebadilishwa kidogo. Kwa hiyo kwa sababu mna gari tatu, ingekuwa vizuri zikaelezewa zote kwa pamoja. Kwa hiyo ni kuombe mheshimiwa dereva, hii usogeze mbele kidogo ili zile nyingine zisogee karibu, tuelezee kwa mara moja.
Yeah, sisi ni Kings Interior and Exteriors, tuko Arusha na tunachokifanya ni modification ya magari, yani upgrade, kwa maana ya tukianzia upande wa exterior tunatengeneza body kits. Kwa mfano gari iliyoko mbele yetu ni Land Cruiser VX V8 ya mwaka 2001. Tulichofanya tulibadilisha bumper za nyuma, tuka design side steps pamoja na ile show ya mbele, bumper za mbele zote, alafu pamoja na kupiga rangi. Upande wa interior tunabadilisha kuanzia floor za magari, seat covers, roof za magari. Mfano mzuri ni huu ulioko mbele yetu hapa. Pamoja na matatizo yote ambayo yanakuwa kwenye magari interior kama kuingiza vumbi, music system, vyote hivyo tunafanya. Mfano mwingine pia tuna gari iliyoko nyuma, Toyota Harrier, ni model ya mwaka 97. Kwa hiyo na yenyewe tuli design body kit kwa maana ya bumper hii ya mbele, pembeni tukawekea side fenders kuifanya iwe pana kidogo, iwe na a wide presence pamoja na nyuma. Lakini pia ni work on progress kwa sababu pia interior yake tutaibadilisha. Kwa hiyo tulisema tuilete kuonesha at least hiyo process ya upgrading ya exterior. Gari inayofuata nyuma yetu ni BMW X5 ya mwaka 2014. Hii yenyewe kwa upande wa exterior hatukufanya chochote, lakini upande wa interior Tulifanyia upgrade ya siti, roof, side panels kama inavyoonekana.
Utatueleza kwa kifupi ni ya mwaka gani, ilikujaje na kwa nini ingie kwenye best 4x4 ama off-road. Kwa nini hii gari ni off-road kali kuliko off-road zote ambazo ziko hapa? Kwa nini hii hapa ichukue isiwe ile Land Rover ile nyeupe tuliona imepita hapa? Kwa nini hii gari kwenye off-road kwamba ndio yenyewe, mfano kama akisema majaji mmenionea mjanipa, kwa nini hii gari ni the best 4x4 ama off-road vehicle? Anasemka yenyewe ilikuja ikiwa imesimama juu, lakini inaona kama inashuka chini, inachuchumaa hii gari. Hichi ni kitu tofauti kidogo. Inawezekana ukiwa kwenye mawe marefu, inanyanyuka kwa mbele, mbele peke yake, mbele peke yake, lakini mkumbuke inapiga mziki mzito ndani. Kwa nini hii gari iwe best 4x4 ama off-road vehicle? Tumeona nyuma imelala, mbele imenyanyuka. Ilikuja ikiwa juu sana, sasa hivi iko chini. Tumsikilize kidogo kwa nini hii gari ni the best. Mfano ikishinda, kwa nini ishinde? Kwa dakika chache.
Asante. Hii ni Nissan Patrol. Ni mwaka 92. Na hii gari ni tumeipiga rangi original, lakini tumeongezea vitu. Tumeongezea bulba ya mbele, tumeongeza spotlight kwa ajili ya off-road, tumeongeza airbag kwa ajili ya comfortability ya kuondoa zile coil spring, tukaweka airbag. Kwa hiyo tunaweza tukapandisha gari juu kutoka kwenye tairi, mwisho wa tairi inaweza kupanda juu inchi 12. Na kwenda chini unaweza kuipeleka mpaka chini, lakini sio safe kuendesha ikiwa chini full mpaka chini. Tumetoboa roof pale ofisini kwetu kwenye gereji yetu pale, kwa hiyo unaweza kwenda nayo porini. Huko ndani tuna mziki mkubwa sana, tuna friji, kuna inverter unaweza kuchaji simu yako, kuna compressor ambayo inajaza hizo airbag ambayo umeona zinapanda zinakushuka. Kuna nani, kuna compressor pale ambayo inajaza upepo kwenye tank. Ile upepo kishaja kwenye tank tunatumia sasa kwa ajili ya kuadjust. Unaweza kuadjust kila tairi moja moja. Kwa hiyo kama umebeba mzigo nyuma unaweza kuongeza nyuma ukapunguza mbele. Kama kuna vitu unavuta gari kwa mbele unaweza kuongeza upepo nyuma ukapunguza mbele ili upate uzito. Hii ni 4 wheel drive automatic, 5 speed gearbox, na hiyo nani interior tumefanya pale Kings. Mziki ambao nimefunga mwenyewe kwenye kampuni yetu pale, kuna fundi yuko pale anafanya hiyo kazi. Hizi zote ambayo chuma zote ambayo unaona kwenye gari zote zimetengenezwa kwenye gereji yetu, hakuna chuma ambayo tumetengeneza kwenye kampuni ya mtu mwingine. Kule nyuma kuna carrier kwa ajili ya kubeba vitu vichache kama hema, kama unataka safari unaweza kuweka hema, vitu vizito, sio zito ya kilo zaidi ya kilo 500. Unaweza kufunga baiskeli kule nyuma, tunaweza tukavuta tela. Kwa hiyo ndio ufupi wa gari.
Tunashukuru sana Mr. Evan. Ningeomba wapiga picha waiangalie vizuri mpaka kule nyuma kuna chuma. Basi
Iko vizuri.
inavyosogea zinakuja gari zake nyingine mbili. Gari moja inakuja. Naona kijana anaisogeza, nafikiri umeona mpaka nyuma, angalia. Sasa inanyanyuka. Inakuwa sasa off road kweli kweli kama alivyoelezea hapa nyuma, unafunga ule mzigo mzito, gari imenyanyuka ya kupisha gari nyingine. Atatuambia hii ni gari gani kwa kifupi. Kwa hiyo hii imeingia kwenye category ya best 4x4 ama off road. Basi inaweza ikasogea, itasogea ili nyingine ije. Atatuelezea hii ni gari gani. Inaonekana kwa kifupi kabisa, inaonekana sio ya kawaida sana hii gari. Karibu.
Asante. So hii ni Toyota Celica 1998 model STI 185. Hii ni original color silver, lakini tumeweka hizi gold hizi tumeweka sisi wenyewe. Engine ni original, hatujagusa, hatujabadilisha kitu yote. Kutoka kiwanda ilivyokuja hivyo hivyo, hatujaongeza kitu yote wala hatujapunguza kitu yote. Ina sunroof imekuja hivyo hivyo. Ina mziki mkubwa, lakini kijana wangu ameenda na flash, kwa hiyo siwezi kuweka, lakini ina mziki mkubwa kama ule pale. Sawa. Kitu ambacho tumebadilisha tu kwenye hii gari, tumeweka racing suspension mbele na nyuma, Na tumebadilisha hizi rim, sio original ya hii gari. Tumebadilisha hizi ni sports rim ambayo ni nzuri kidogo kuliko zile za original. Lakini kila kitu kwenye gari inafanya kazi kama original ilivyotoka factory. Kila kitu, sunroof inafanya kazi, side mirrors inafanya kazi, kila kitu inafanya kazi.
Asante sana Mr. Evan. Hii gari imeingia kwenye ile old school OG. Old school OG ambayo amejitahidi kuimaintain kama ilivyo. Kwa hiyo tuangalie, je, itachukua kikombe kwenye old school OG. Ni ya siku nyingi hii gari, lakini mnaiona jinsi ilivyo na hali nzuri. Taa hizi ziko sawa. Basi unaweza ukaenda. Nadhani judges wameziangalia vizuri. Baada ya hapa tupishe gari nyingine sasa. Tusogee pembeni tuende kwenye majani kabisa tafadhali. Haya. Sawa sawa, tumeiona hiyo. Sasa tumeingia kwenye category ya performance cars. Mnaziona ziko nne kwa ujumla. Kwenye upande wa performance cars tulitakiwa tuwe na labda race track, sio? Tuone ipi iko vizuri zaidi, lakini kwa mazingira haya na uwezo wetu hatuwezi kufanya hicho kitu. Lakini kidogo tutapata maelezo kidogo kwenye hii gari, lakini zile zitakapofika pale watatuonyesha tu manjonjo. Kwa hiyo naomba muhusika kidogo aizungumzie hii gari kwa sababu kumbe nayo sio ya kawaida sana. Karibu.
Frank, ongea. Ongea Frank. Hii ni Toyota Altezza V8 engine, ilikuwa na engine ya 1G tukaitoa. Nashukuru pia kwa vijana wenzangu kina Jspec, GTP Race, na mimi pia kuijenga taratibu. Ilikuja haina fender kama unavyoona, tumetengenezea fender na jinsi unavyoona ina engine ya V8 1UZ, ina ECU ya mashindano. Hivyo ndio imekuwa kawaida yake. Ni gear 6 manual. Yes. Kuhusu steering pia unaweza ukatoa ukahifadhi huko ukaendelea na shughuli nyingine. Huwezi toa, huwezi endesha bila steering. Yeah.
Na kwa nini mlimodify iwe inatoka?
Kwa sababu pia ni race car, kwa hiyo tunapenda iwe removable. Sawa sawa.
Asante sana, tumemsikia. Basi tupishe, sisi tukakanyage vidole, isogee. Tupishe gari. Kama utaweza kutufanyia chochote cha ajabu tunashukuru. Kaeni mbali. Yes. Sawa, sasa tuna gari tatu zimebaki. Hiyo ni Mitsubishi Evo kama ambavyo mmeiona. Hapa tunaangalia best performance cars. Kwa hiyo atatufanyia chochote, lakini ataiongelea kwa sentensi moja tu ili wengine ambao hatuelewa magari tujue kwa sentensi moja.
Hii ni Mitsubishi Lancer Evolution 6 ya 98 and yeah, tumekuwa tumeisuka suka slowly over 8 years. So yeah, ndo ilipofika sasa hivi. But inaendelea kusukwa.
Yaani hiyo masikitike. Sauti, sauti, sauti.
Yeah, hapo tayari.
Okay, basi kabla hujasogea tungependa kuangalia engine ya hii gari.
Sauti hamna.
Watu waione na labda kwa nini exhaust iko mbele. Wow. Yes. Wow.
Noma. Noma.
Chochote ambacho ungependa kuongea?
What to say really, yani the whole engine iko fully built, ina precision turbo, exhaust tumeweka mbele kwa ajili exhaust ikiwa fupi gari inapumua zaidi, kwa unapata more power. Simple as that, yeah.
Sawa sawa. Hawa ni kutoka J-Spec. Kwa hiyo tunashukuru. Unaweza ukaifunga, tuangalie na zile mbili zilizobaki. Tuangalie na zile mbili zilizobaki. Kwa hiyo tupishe, tukae pembeni kidogo.
Ameondoka vizuri sana.
Daily driven. Nikajua labda ni lady driven. Lakini ngoja tuisikie. Ngoja tuisikie. Nafikiri kwenye mambo yote ya magari dereva leo wa kike ni huyu tumemkuta.
Tumemkuta mdada akiendesha hii gari, si kawaida, si kawaida. Labda tungekuta labda ni Suzuki Escudo inaendeshwa ama Vitz, lakini hebu angalia hii gari, kuna wanaume hawajashika hii gari. Dada, hebu jitambulishe kidogo, uzungumze kidogo kuhusu wewe na gari.
Zote mbili.
Hebu tuwapishe watu wa kamera jamani, wale wa.
Mi naitwa Neema, ni dada ambaye napenda Subaru na gari yangu ni ya mwaka 2002. Naendelea kuisuka taratibu. Once ikikamilika, mashindano yajayo tutaona.
Kitu gani sana kimekupelekea wewe ushiriki kwenye mashindano haya ya magari?
Kwa sababu ni mpenzi wa magari, ndio maana ibidi nishiriki, na sio hapa tu, tumekuwa tukishiriki sehemu tofauti tofauti.
Kwa nini unahisi gari yako itashinda leo? Sababu zipi zinakupa uhakika?
Nitashinda.
Okay.
Sawa, huyu ni Neema.
Tuonyeshe show moja dada.
Kwa hiyo naomba tukae mbali kidogo.
Tuonyeshe show moja hapo.
Mbali kidogo, tuwe makini na hizi gari. Atatuonyesha kidogo tu. Kidogo tu. Sawa sawa. Sawa, hizo ndio zinaitwa performance cars. Tungekuwa na uwanja mkubwa labda tutaisikia na kujua hii ni gari gani, and then tutaamua gari gani ni nzuri. Angalia muonekano jinsi ilivyo, na manjonjo. Huyu jamaa na yeye hii nakolea juu hapa, tutaambiwa. Kwa hiyo kwa kifupi tusikie jamaa atajitambulisha yeye ni nani, jina lake kwa kifupi, kwa nini gari anadhani labda ndio the best performance car katika hizi zilizopita.
So kuna majunju ule 888, ule ni 999. Umepataje hiyo plate number?
Ya, kwa ufupi naitwa Frankie.
People don't notice that. Ule 88, ule ni 999.
Haya, tumsikilize anaelezea gari yake kwa kifupi.
888 999.
Ya, kwa ufupi naitwa Frankie. Hii ni Mitsubishi Lancer Evolution 8 ya mwaka 2003 na tumetoka kuisuka juzi tu, ila bado iko kwenye process ya kusukwa, so ni iko under process, lakini yeah.
Sasa iko under process. Unaweza ukatufungulia bonnet tuiangalie pia kwa mbele. Tuangalie ndani ya engine kuna nini ndani ya hii bonnet kimsingi. Labda ni nini hii?
Hii ni inaitwa screamer pipe kama exhaust. Kwa boost ikifika ile level inatakiwa inafungua hapa mbele. So ila ukiendesha kawaida inakuwa imeziba.
Kwa hiyo hapa haifanyi kazi.
Inafanya kazi kwa mbali, lakini mostly inapita nyuma.
Kwa hiyo mtu anaweza kusema pia hii ni exhaust ya mbele ama, kwa hiyo hii ina exhaust mbili ya mbele.
Ni exhaust hapa mbele.
Je, ukiwa kwenye spidi moshi ukitoka hukuzuii kuona?
Haizui kuona, maana ni fumes tu kidogo.
Sawa sawa. Na yeye kwa umakini kabisa ataondoka. Lakini kuna swali moja liliulizwa kwa hii namba vipi, mbona 999 watu wanasema imekuwaje? Ni kwa hiyo imetokea bahati tu.
Ni bahati tu kupata. Bahati.
Kwa hiyo kwa nauliza kuna moja imepita nimeambiwa ni 888, hii ni 999. Ni bahati zimejipanga. Kwa hiyo sawa, unaweza ukafunga and then utaondoka kwa umakini, lakini tutaonyesha pia manjonjo kidogo kwa umakini, kwa sababu kimsingi na wananchi mtatuambia ni gari ipi katika hizi. Tupishe.
Nalia, nalia.
Sasa tufanye kitu kimoja. Imefanyiwa manjonjo wanasema kwa Kiswahili cha mtaani kwamba limekuwa tofauti na jinsi ambavyo lilitoka kiwandani. Tumeaona hapa best modified, kulikuwa kuna interior and exterior kwamba limefanyikaje. Kuna magari ambayo yamepita hapa tumeona wamebadilisha bodi nje, mwingine ameweka jiko, kuna mambo mengi halikutoka hivyo kiwandani. Sasa tunataka tujue, je, katika yale ambayo tuliyaona, nafikiri tunakumbuka yote, kulikuwa kuna magari ya Kings, kulikuwa kuna gari la Kanan ambayo yamekuja yamebadilishwa, nani alichukua? Lakini kategori nyingine kulikuwa kuna old school, gari ya zamani ambayo imebadilishwa, imewekewa nakshi.
Alafu category nyingine kulikuwa kuna gari ya zamani ambayo imebaki vile vile, haijachezewa, haijachakachuliwa ama haijawa modified, haijawa pimped out, iko vile vile. Nyingine tulikuwa tuna best 4x4 ama off road, haya magari ya kwenda nje ya hizi barabara za lami, mashimo, mawe tuliziona. Kuna Defender ile ilipita, ile iliingia pia kwenye category ya 4x4. Vile vile kulikuwa kuna ile Nissan Safari ilipita hapa. Zile gari za mwisho tuliziona zikipita hapa. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima ningeomba kutaja category kwa sababu tayari nimeshapewa na judges, na mshindi atasogea hapa, dereva au mwakilishi ambaye atakabidhiwa kikombe. Vile vile baada ya hapo, akiamua akipenda, anaweza akaleta gari yake akaipaki karibu na akiwa na kikombe chake akapiga picha na wadau ama wadau wakampiga picha, itakuwa vizuri. Kwa hiyo nianze na best modified. Best modified interior and exterior imeenda kwa Mr. Hanif Kanan, ikiwa ni ile Land Cruiser ile ambayo tuliona ya kijani yenye jiko, yenye maji ya moto, yenye kila kitu, kwa sababu Japan walivyoitoa haikuwa vile. Kwa hiyo Mr. Kanan ameshinda kwa kategoria hiyo, kwa ile gari kwamba ni best modified.
Next year lete vitu jamani.
Kwa hiyo anaweza akaenda akaichukua ile gari akaipaki ili wapige picha na wadau wakiwa na kikombe chake. Tunaenda kwenye kategori ya pili. Kategori ya pili ya best old school pimped out. Best old school pimped out. Hii imeenda kwa ile Suzuki, ile gari ya Suzuki ambayo tuliiona hapa itakuja ni best old school pimped out. Kwa hiyo mwenye gari tafadhali, ile Suzuki imeshinda. Ile Suzuki imeshinda. Imechukua kikombe. Ile Suzuki imeshinda bwana. Sawa, tunakwenda. Kuna kategori nyingine ya best old school original. Best old school original imekwenda tena kwa Hanif Kanan. Hanif Kanan ameshinda best school 505. Nilijing'ata kidogo nikasema 504, lakini ni 505 ambayo tuliiona. Naona anaenda kuitoa pale. Sawa, hii gari ni ya mwaka 90. Ni ya mwaka 90 na sehemu kubwa hii gari ya kizamani haijachakachuliwa. Kwa hiyo amechukua au ameshinda kikombe cha best old school ambayo sehemu kubwa ni original OG, haijachakachuliwa
Asante tena.
kwa jinsi ambavyo ilitoka kiwandani, almost the same. Kwa hiyo hongera sana kwake. Huyu ni atarudi reverse, ataenda kuipaki Mr. Kanani, maanake tunaendelea kutoa zawadi nyingine. Kwa hiyo atapaki kupisha watu wengine. Sehemu kubwa ya hii gari haijachakachuliwa. Naomba niende haraka haraka. Kuna category ya best 4x4, best 4x4 ama off. Kulikuwa kuna gari mbili, kulikuwa kuna Land Rover pamoja na ile Nissan, na hapa nina jina la ile Nissan ambayo ilikuwa ina uwezo wa kupanda na kushuka yenyewe. Ile ndio imekuwa best 4x4 ama off-road vehicle. Imeenda kwa Mr. Evan Nunes. Kwa hiyo itasogezwa hapa, lakini vile vile anakuja kuchukua zawadi yake. Hii imekuwa best 4x4 off-road vehicle.
Wa mashindano ama maonyesho haya ya 2019. Shinda kwenye best old school pimped out. Mtasikia mziki mnene. Tairi hizo tumeambiwa hizi taa zinawashwa na Bluetooth, tunaisikia. Kwa hiyo kwa muda huu tutamwomba mheshimiwa aisogeze, atakaa pale and then kwa ajili ya picha baadaye, ili tu performance car hizi magari tumeyaona hapa mwishoni yakitimua moram kidogo. Sasa kama nilivyotangulia kusema kwamba hii ni ile Nissan ambayo nayo itapaki pale pembeni ili kupisha categories nyingine. Baada ya hapo kutakuwa kuna uhuru sasa wa kuzitazama zaidi na kupiga nazo picha. Sasa ni wakaribishe best performance, zile gari labda tutaziita sports car, lakini ni gari ambazo tumeziona hapa, gari za mwisho, na tulikubaliana kwamba zile gari huwezi ukaiangalia kwa macho ili ujue kwamba iko kali kuliko mwenzake. Ulihitaji uwe na sehemu ambao kutakuwa kuna vipimo, mfano kukimbia kwa haraka. Race track ingekuwepo tungeweza kusema the best ni ipi, lakini hapa tumekuwa limited kidogo, tutaiangalia tu kwa macho. Kwa hiyo kwa ujumla best performance itaenda kwa crew ya J-Spec kwa ujumla wao. J-Spec kwa heshima zote watakuja hapa na mwakilishi wao kuchukua, kwa kuwa na best performance cars. J-Spec mwakilishi aje ashike akiwakilisha wenzake, kwa sababu otherwise tulitakiwa tuende kwenye race track ndio tuzipime, lakini kwa ujumla wameshinda. Naomba kwa heshima na taadhima zote kiletwe kikombe kikubwa kwa heshima, kikombe cha heshima. Naomba tusikilizane, tu pay attention. Kuna kikombe kikubwa cha heshima hapa kwa ajili ya mshiriki ambaye alijitutumua kutoka alipokuwa ametoka kuja kwenye show ambayo haikuwahi kuwa imesongo. Hanif Kanan ama Kanani Transport ndiye alikuwa mtu aliyeleta magari mengi classic kutoka Moshi, na ndio yeye anakuja na pikipiki kuja kuchukua kombe lake la heshima kumshukuru kwa mchango wake mkubwa. Kwa hiyo huyu ni best collection, anachukua hili kombe. Sisi pia tulimuita kwamba ni King of Peugeots. Mapeugeot yote ambayo umewahi kuyaona kwenye Arusha Auto Show, mfalme wake ni huyo hapa. Kwa hiyo kwa heshima kubwa anakabidhiwa kikombe kikubwa cha heshima tokea tulivyoanza show. Kama nilivyosema, show haikuwa imewahi kufanyika, lakini na wafanyakazi kadhaa ambao wanamsaidia kuendesha haya magari na malori kuleta kwenye show ambayo haijawahi kufanyika. Sisi tunaona ni heshima sana ambayo tulipewa, ukizingatia kwamba hatujawahi kuwa na hayo maonyesho, lakini alithubutu akaleta vifaa vyake, magari yake, tukawa naye pamoja. Kwa hiyo kwa heshima hii aliyotupa, na sisi tunampa heshima kama mfalme wa Peugeot, gari zake mnazisikia, tunamkabidhi hichi kikombe cha heshima.
Nashukuru sana, nashukuru sana, asante Castro.
Asante sana Mr. Kanan, mkubwa sana kwenye maendeleo ya hii show.
Asanteni sana.
Sasa hivi naomba tuwe makini na vyombo vya usafiri, tusije tukaumia, na tunaruhusiwa sasa kuendelea kupiga picha, lakini tuwe makini, mtu asiumie. Ukiumia umeumia wewe mwenyewe, haumii kama kundi. Kwa hiyo
Watazamaji wanasema raha ya shughuli ni mwali anapotoka nje alafu kila kitu kikaenda sawa. Aliandaa mwali huyo ni ndugu yangu hapa Agustino. Je, mwaka 2019 haya mashindano ya show kushindanisha muonekano wa magari jijini Arusha, ambapo sasa kitaifa yamefanyikia hapa tunaweza kusema, na tunakamilisha mwaka 2019, naamini hakuna mashindano mengine tena makubwa kama haya. Je, umefanikiwa?
ndio tumefanikiwa. Nipende kusema tu tumeyafanya kwa mwaka huu, hii ni mara ya pili, lakini ushindanishaji wa magari kama ambavyo tumefanya inafanyika kwa mara ya kwanza. Ilivyotokea kipindi cha Februari, Ilikuwa ni just auto show ya kawaida ambayo ilikuwa haina kushindanisha categories, lakini inapotokea mara ya pili tumeintroduce hiyo element ya kushinda kwa hizo categories tano na watu wamechukua vikombe kama zawadi. Kwa hiyo imekuwa ya mafanikio makubwa sana.
Okay. Kitu ambacho tumekiona discipline ya washiriki. Hili mlilifanyaje hadi mkafanikiwa?
Ya nafikiri unajua kuna ule msemo wa kizungu unasema same feather flock together, kwamba wale ambao wako wanaendana ndio wanaenda pamoja. Kwa hiyo washiriki jinsi ambavyo wamekuwa na hiyo tabia nzuri ambayo umesema, ndivyo ambavyo show yetu inachukuliwa, kwamba tuna attract wale watu ambao wanajitambua na kujielewa. Kwenye maonyesho kama haya ya magari ambapo watu wanakuwa na magari yenye nguvu kama ambayo tumeyaona, ingekuwa sana ni rahisi mtu kufanya vurugu ya design yoyote kwa chombo chake cha moto, labda achore, afanye chochote, unajua. Lakini kwa sababu sisi tumeattract watu ambao tunafikiri wameielewa show, ndio maana wamekuja, basi ndivyo ambavyo imekuwa, kwa sababu hatukuweka category kwamba uwe uko unajielewa, hapana, wamekuja wenyewe. Kwa hiyo nadhani ni jinsi ambavyo show ilivyo ndio jinsi ambavyo imeattract hao watu.
Kuna watu wamekosa mashindano haya kwa mwaka 2019. Hebu waambie wamekosa nini ili mwakani wakiyasikia wengi wajitokeze kuyatazama.
Wamekosa vitu vikubwa sana. Kwanza, hii ndio the first and biggest outdoor auto show kwa nchi yetu hii ya Tanzania. Hakuna, kiukweli hakuna maonyesho makubwa ya nje ya magari. Kama kuna maonyesho basi wanayafanyia ndani, na kwa maonyesho ambayo ni ya kizawa ya hapa Arusha Auto Show ndio maonyesho pekee ya kwanza, na tunataka kujipambanua tuende Afrika Mashariki hata Afrika ya Kati. Si kwamba kwenda kwenye hizo nchi, lakini kuyafanya yawe makubwa na tofauti, yasipatikane kwingine kokote, yapatikane Tanzania, lakini sana sana yaendelee kubaki hapa hapa Arusha. Kwa hiyo tunajivunia kuwa na Arusha Auto Show.
Ya, okay, mwisho kabisa labda kuna ambacho Watanzania wangetamani wakisikia kutoka kwako. Mimi sijakuuliza, labda wewe pia unataka wakisikia kutoka kwako. Ni kipi?
Arusha Auto Show is coming back in 2020, Mungu akitujalia, mwezi wa 9 tarehe 5 mpaka 6 tunatarajia kufanya tena Arusha Auto Show. Sisi tunajiita Arusha's best and biggest outdoor car show. Vile vile we are becoming Tanzania's most comprehensive automotive platform. Kwa hiyo watu wajiandae mwezi wa 9, wajiandae vya kutosha, kwa sababu kadiri muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo maonyesho yanazidi kuwa makubwa na yanaleta watu wengi ambao katika kupeana changamoto watu inabidi wajiandae.
Okay, nikushukuru sana sana sana. Na hayo ndo malengo ya kisomi kwamba kitu kinaandaliwa miezi 10 mbele kwamba kitafanyika mwakani. Unaweza kusema ni mbali, lakini wiki 2 zijazo. Nikupongeze sana kijana mwenzangu kwa kupambana na kutuletea kitu hichi cha tofauti.
Asante sana, nashukuru sana.
Miongoni mwa watu ambao pia tunapenda kuwasikiliza kwa niaba ya wote ambao walikuwa watazamaji wa haya mashindano, watuambie tu kwamba wao wameyapokeaje na hisia zao juu ya matangazo haya yakoje. Brother, karibu. Wanakuita nani?
Kwa jina naitwa Amiri. Jamani, kwanza nimefurahia mashindano sana. Cha kwanza napenda gari za Old Stone Age kama hizo Pijo za Kanani.
Za Kanani.
Nazipenda kwa sababu hata huyu jamaa nampenda na maskani yake ni old nayo.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo naomba katika mashindano hayo tena Mwenyezi Mungu akitujalia akituweka hai kwenye hiyo 2020, watu wajitokeze kwa wingi, walete magari yao, tuendelee kupenda na tuenjoy Arusha yetu.
Okay. Okay, mimi nikushukuru sana, nikushukuru sana.
Asante.
Wewe kama ulikosa nikwambie kwamba yote yaliyofanyika kwenye show hii ya mwaka 2019 sehemu pekee ya kuyaona ni Global TV. Ingia tazama, tumeweka video nyingi zinazoonyesha haya mashindano kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya pili ambayo ni leo ikiwa ni tarehe 8, bado siku moja tu kufika tarehe 9 ambayo ni 9 Disemba ya uhuru wa nchi hii ya Tanzania. Wewe pia unaweza kuwa sehemu ya kipindi hichi na michezo hii kwa kuendelea kuitazama Global TV na kulike na kutoa comment kwa yote yaliyotokea hapo. Shout out kwa Kanani ambaye amekuwa kivutio kikubwa cha watazamaji wa Global TV kwa mwaka 2019. Je, mwaka 2020 kivutio kitakuwa ni nani? Mimi naitwa Karumba Le Babas. Mesha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.